Mheshimiwa Spika, katika swali langu la msingi nimesema kwa kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi nzuri ya kutoa elimu bure katika shule ya msingi mpaka sekondari, na kwa kuwa waraka wa serikali namba 5 2015 unasema elimu bure ni kutoka shule ya msingi mpaka sekondari, na kwa kuwa kidato cha kwanza na kidato cha sita, kidato cha tano na kidato cha sita ni sekondari, sasa ni kitu gani kinazuia serikali kutoa elimu bure kwa kidato cha tano na cha sita, kwa sababu ni sekondari ile ile ambayo inakuwa inazungumzwa? Na Mheshimiwa Spika, umesikia wabunge wengi wanasema hapo, Oliver amesema, Sanga na nani wote wanazungumza. Imetaja katika waraka kwamba elimu bure ni shule ya msingi mpaka sekondari, kidato cha tano na cha sita na sekondari. Sasa ni lini serikali itatoa elimu bure kwa kidato cha tano na cha sita? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, tumezungumza humu mara nyingi sana na hili swali nauliza kama mara ya tano sasa. Shule ya sekondari ya Hunyari, Mikomariro, Mihingo, Esperanto, Makongoro, Nyamang'uta, Salama, shule hizo hazina walimu wa sayansi. Watu wanachanga, tumejenga majengo mazuri, watoto wanasoma, hawana walimu. Ni lini serikali itapeleka walimu kwenye shule hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu form 5 na form 6, kwa nini wasisome nao bure? Walimu wa sayansi hamna, hata Kongo hakuna. Hayo tu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swala la Mheshimiwa Getere la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, waraka namba 5 wa mwaka 2015 wa elimu msingi unaelekeza kwamba itakuwa elimu bure kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4. Mheshimiwa mbunge anauliza kwa nini kidato cha 5 na cha 6 hakipo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kidato cha 5 na cha 6 hakipo kwenye mpango huu, lakini naomba nilieleze bunge lako tukufu ya kuwa tunaendelea kuboresha bajeti yetu ya serikali. Mpango huu unaweza ukaweza kufikia katika kidato cha 5 na cha 6 iwapo tu bajeti ya serikali itakuwa imekaa sawa sawa. Kama mnavyofahamu, baada ya kupata fursa hii ya kutoa elimu bure, usajili wetu wa wanafunzi, tuchukulie mfano wa darasa la kwanza, umeweza kunyanyuka au kuongezeka kutoka wanafunzi 1,300,000 mwaka 2014 mpaka wanafunzi 2,070,000 mwaka 2016-17. Katika hali hiyo utaona ongezeko hilo kubwa kutokana na sera hii ya elimu bure. Kwa hiyo upatikanaji wa fedha utatupelekea katika kuhakikisha kwamba kidato cha 5 na cha 6 tunaweza kuwaingiza katika mpango huu. Lakini hali kadhalika, Mheshimiwa Spika, nipende kueleza hapa kwa zile kaya ambazo ni maskini, tuna mpango wetu wa TASAF ambao kwa mwanafunzi wa shule ya msingi anapata shilingi 12,000 kwa mwezi na wale wa sekondari wanapata shilingi 16,000 kwa mwezi. Hawa wanaweza wakasaidiwa katika mpango huu kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia yale malengo ya hiyo ada ndogo ambayo inalipwa katika kidato cha 5 na cha 6. Mheshimiwa Spika, katika eneo la pili, shule alizozitaja na haswa haswa wale walimu wa sayansi, Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa ametoka kujibu swali kama hilo katika kipindi kifupi kilichopita. Serikali tayari imeshaanza mpango wa kuajiri walimu. Katika mwaka 2020 tumeajiri zaidi ya walimu 8,000 tayari wameshapelekwa mashuleni. Lakini sasa hivi serikali tayari iko kwenye mchakato wa kuingiza tena, kuajiri tena walimu 5,000 ambao katika kipindi kifupi kijacho tunaamini shule hizi alizozitaja zinaweza zikapata hawa walimu wa sayansi. Asante Mheshimiwa Spika.